Tundu Lissu watoto wake wote wote wako Marekani, hana familia hapa. Watoto wake wote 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 wako Marekani, wanakula kuku, wanasoma. Kwa hiyo kikinuka hapa, Tundu Lissu ana passport ya nje. Tundu Lissu anapewa hifadhi Ubelgiji. Mimi na wewe tutaishi wapi? Na namshangaa Tundu Lissu kama ana uchungu na nchi, kaleta watoto wako Tanzania wasome Kayumba, na wewe ubaki hapa Tanzania. Mambo ya kwenda Ubelgiji, ya kwenda Marekani acha, tuishi wote hapa. Mimi ningemshauri hivyo Tundu Antipas Lissu. Mngeiga mfano kidogo wa mwanasiasa mmoja anaitwa Zitto Zuberi Kabwe. Nakwambia ni ukweli, sio kwamba nazungumza kwa kumpamba. Zitto huyu kijana atafika mbali sana. Ni mwanasiasa na anajua siasa na amekomaa na aliona mbali sana Zitto Kabwe. Na ni mchumi huyu, sio mtu mjinga. Ana uwezo wa kuzungumzia matatizo ya kiuchumi ya nchi, ana masters ya uchumi, ni msomi, ana uwezo mkubwa Zitto. Lakini ukiangalia speech ya Zitto Zuberi Kabwe, amelizungumza jambo hili kibusara sana, kwa hekima sana, na watu wamemuelewa. Hakutumia matusi, na anachofanya Zitto ni kujenga chama. Sasa nyinyi baada ya kujenga chama mnasubiri matukio, mnakaa tu nganga. Sidhani kama itakubalika. Nyinyi mnasema na sisi tunasema. Sisi hatutukani, lakini mtatukana na mwisho mtakuja kukubali anayosema mimi Mwaipopo. Mtakuja kukubali tu, sababu Watanzania wengi wetu, baadhi yetu tulikuwa wengi, tunafuata miemko, hatuangalii topic ya jambo, hatuangalii ukweli. Mtu akwambia mimi msomi, kwani wewe msomi, wewe malaika? Kama wewe msomi ndani ya serikali, kwani hamna wasomi? Hivi kwa akili yako wewe una degree ya sheria, wewe una masters ya sheria. Makame Mbarawa ni profesa na PhD, ina maana ni msomi wa hali ya juu. Hivi hana akili ya kulijua hilo? Hana akili ya kulijua hilo? Samia Suluhu Hassan ni msomi wa hali ya juu. Ikulu kuna wasomi, bungeni kuna wataalamu, serikali ina wasomi, imewekeza wataalamu wa kila aina. Hivi kweli wewe hawana akili ya kulijua hili? Uje ulijue Tundu Lissu? Uje ulijue wewe kaka yangu Mwabukusi? Uje ulijue Dr. Slaa? Kwa hiyo niwatake wa Tanzania, na nimepata habari kwamba Dr. Slaa anaandaa mkutano mkubwa Dar es Salaam utakaochukua watu 100,000. Sijui amewajuaje hao 100,000 kama watakuja. Amewahesabu? Wamemlia kiapo? Hakuna mtu atakayekwenda kwa jambo la kipuuzi kama hili. Huu ni upuuzi kabisa kabisa kabisa. Ndugu zangu wa Tanzania, tusipoteze nafasi kwa Rais huyu Samia Suluhu. Kama tulichezea nafasi ya wakati wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Kikwete maskini ya Mungu ilikuwa ukimtukana anacheka, ukicheka anacheka, ukichukia anacheka, au wa Chadema walifika wakamuita Rais Kikwete ni rais dhaifu. Hivi kwa akili yako kuna rais dhaifu? Kwa akili tu ya kawaida hata mtu darasa la pili, kuna serikali dhaifu kwa watu wake? Duniani hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Unaposema rais, rais ni taasisi. Kambi zote za jeshi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vimeapa kumtii rais. Yeye ndio maana kaitwa amiri jeshi mkuu. Sasa wewe unafikiri mtu dhaifu huyu? Na rais ni taasisi, sio mali ya mtu. Kwa Samia sasa hivi ni taasisi. Lazima tuiheshimu taasisi hii ya urais. Kwa mimi ni watoe hofu wa Tanzania na nimfariji sana Rais Makame Mbarawa, ni vifariji vyombo vya ulinzi na usalama. Kumekuwa na maneno ya uongo kwamba sijui nani ametaka kutekwa, sijui nani amekimbizwa. Hivi wewe serikali ikitaka kukuteka utajua? Kuna wengine wameweza kutengeneza kiki kwamba serikali inataka kuniua. Hivi serikali itaka kukuua wewe utajua? Mimi nitake kuuawa na mtu nisiyemjua, nitajua? Sasa tuache propaganda za kufitinisha watu na serikali yao. Serikali inafanya mambo yake na sisi tufanye mambo yetu. Kuna mtu mmoja anasema amekimbizwa usiku, sijui akakimbilia kituo cha polisi, sijui Kawe, sijui wapi, kakimbizwa na walevi wenzie, katoka baa huko, sijui amelewa, anakimbizwa kimbizwa ovyo huko mitaani. Anasema nimekimbizwa na viongozi wa kiserikali wawili na mwanamke mmoja, nikaingia kituo cha polisi. Hivi kweli mtu anataka kukuteka atakupa nafasi ya kukimbia?
Aisee, Watanzania mmetufanya hatuna akili kweli. Yaani mmetufanya hatuna maarifa, hatuna uwezo wa kufikiri. Haya mambo acheni kuichonganisha serikali na Watanzania. Hivi mnapata nini tukiishi kwa amani? Mnaumia nini tukiishi kwa amani, kwa kushirikiana kama hivi, kwa kupendana, kwa kuheshimiana? Nyinyi kama wanasiasa wapinzani mnaumia nini? Mimi ni watake Watanzania wote, wake kwa waume, tuunge juhudi mkono za Rais Samia Suluhu Hassan, za Makame Mbarawa, za Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, za Makamu wa Rais Mzee Muhongo. Tuunge mkono kwa kweli, wanafanya kazi. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama, hakuna chombo chochote cha ulinzi na usalama kinaweza kikamteka mtu. Uongo. Mtu kama anakosa wakimhitaji watamkamata, na mwenye mamlaka kukamata ni polisi, mwenye mamlaka ya kuhoji ni polisi, utapelekwa mahakamani, mahakama ndio itatoa mfumo ima kesi ima ina kesi. Sasa haya maneno kama kupangana kama moja uongo, uongo. Rais Samia. Kwa hiyo Watanzania wote ungeni juhudi na kueleza Rais Magufuli, wallahi sisi ndio tuko chini ya Tanzania. Hawa watu wanapeleka Tanzania na watu karibuni milioni 70. Katika watu milioni 70 watu wanapiga kelele kwa 500 500 wafanye kupiga hesabu, wanaona wakizidi sana wako 30. Sasa niseme na kwa anakuja Samia anakuja kutoka watu wangapi? Kwa hivyo sisi tunaendelea kuboresha sana bado wapo bado wallahi kama mtakuja kwa Mungu Akitofautiana nao amehongwa. Hivi sasa ni akili. Wanataka watu wote wakae kwenye sinia moja, wasigongane kama mayai yakigongana yatavunjika. Huwezi kutupeleka maneno ya namna hii bwana. Sisi tunasema na sisi yale tunayoyaweza kuyasema na tunayoyajua. Na ukiwaambia watu hawana akili, angalia akili za kwako ziko sawa sawa. Wangekuwa hawana akili watu wangefikisha nchi hapa katika utulivu. Nchi imejengwa sasa hivi. Mtu akitoka alikotoka anafika alikofika. Kwa kazi yenu sisi tunajua ni kutukana viongozi, kuvunjia heshima viongozi. Mlimvunjia heshima Kikwete. Kikwete ni muungwana. Na Kikwete sio mshambo wa madaraka, sio limbukeni wa vyeo. Alikuwa anawacheka tu. Huo ndio ukweli, alikuwa anacheka. Nisema mimi Mwaipopo niseme nafanya mazoezi nipigane na Mwakinyo. Sababu Mwakinyo acheke tu anione huyu Mwaipopo hamnazo. Nitapigana naye vipi? Uwezo wa kuingiza hata ngumi mbili sina usoni kwake. Leo nitapigana naye vipi? Sasa kwa mtu mwenye akili anabaki anacheka. Ndio Jakaya alibaki anacheka tu. Kuona hao watoto hamnazo. Mimi ni rais. Nguvu yangu ni kubwa, nikitoa nguvu yangu nitawaumiza hawa. Aya, wanapambana na Samia, Samia anacheka tu. Anaona watoto hamnazo. Mimi ni rais. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikionesha makucha yangu wataumia hawa. Sasa nafasi hizi tusizichezee. Tusichezee neema hii aliyotupa Mungu. Tuitumie kufanya kazi, kuzalisha. Madam tumepata viongozi wenye uadilifu.